بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, kiongozi wa umma Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea ndugu zangu na darsa zetu ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndani ya masiku yaliyokuwa mazuri, masiku ambayo yameanza kutuaga. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani kwa mwaka tunaupata mara moja, lakini umekuwa mzito kwa baadhi ya watu na imekuwa mzito kwa baadhi ya mambo ya kheri kuyatekeleza, lakini tungefahamu umuhimu wake na ukubwa wake, kila mtu angependa muda wote awe anafanya jambo lolote ambaye ni zuri linamfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kikao hiki ambacho tunakikaa hapa, hatuna uhakika kama tunaweza kukaa tena kikao hiki kwa mwaka ujao, na vile vile hatuna uhakika kama tunaweza kukaa kesho. Hivyo kila mtu atakase nia yake kwa kila anachokifanya, aweke nia kwa ajili ya kupata malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mbele yetu tuna maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno anasema, uhilla lakum lailata siyam arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyam ila al-layl. Al-aya. Ndugu zangu, leo tunaenda kuzungumza maneno ambayo Mwenyezi Mungu anaelezea jinsi ambavyo wenzetu wakati wanafaradhishiwa somo ilikuwa ngumu sana kwao, na lilikuwa si jambo dogo, ilikuwa ni jambo gumu. Sio sisi sasa hivi tunakutana na mteremko, lakini wenzetu walikutana na jambo zito. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema, uhilla lakum lailata siyam, mmehalalishiwa usiku wa Ramadhani, mmehalalishiwa usiku wa somo. Mchana mmefunga, usiku msifunge, usiku mnakuwa halali. Akasema mlichohalalishiwa ni kitu gani? Arrafathu ila nisaikum, kustarehe na wake zenu, kustarehe na waume zenu. Wakati gani? Ni usiku wa saumu, usiku wa saumu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kwamba saumu sio kututesa sisi. Kuna muda tunafunga, kuna muda hatupo kwenye saumu. Tufanye yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuhusu kuyafanya. Ndio hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia mmehalalishiwa, mmeruhusiwa. Kwa Kustarehe na wenza wenu, wanandoa wenu. Baadaye akasema hunna libasun lakum, wake zenu nyinyi ni mavazi yenu. Hunna libasun lakum, wake zenu ni mavazi yenu. Lihafu lakum, mashuka yenu hayo. Yaani kila mtu anatembea kati yetu hapa kavaa vazi la mkewe, kavaa shuka la mke wake. Kwa nini? Ukimkuta mwanandoa anaelezea ubaya wa ndoa yake, anamwelezea mkewe, mke wangu ana akili, mke wangu si kadha, ana mtihani mkubwa sana, kwa sababu ndio yeye anajitukana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashakwambia wewe ni vazi lake, wa antum libasun lahunna, na wao ni mavazi yenu, ni mashuka yenu. Na kwa sababu hiyo wote, kila mmoja anatakiwa awe na siri kwa mwenzake, asiwe mwenye kuongea ongea yale yanayotokea kati yao, kwa sababu kila unapomsimulia mwenzio ndio unajisimulia wewe, unapomvua nguo mwenzio ndio unavua nguo zako mwenyewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonyesha ruhusa yake ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ruhusa hii tukiangalia fi bidayati al-amr, mwanzoni mwa jambo, wenzetu walipata shida sana. Wakati inaanza somo kufaradhishwa, ilikuwa mwisho wa watu kukutana na wenza wao ni baada ya salati al-isha. Sasa angalia, mmefuturu, mmemaliza kufuturu, mnatakiwa mkimbilie mambo mengine haraka haraka, kwa sababu swala ya isha ikipita basi mmeshaanza somo, funga ya siku inayofuata tayari chaanza. Kwa hiyo wenzetu ambao wamekutana hali kama hii, kulikuwa na uzito mkubwa sana. Mwenyezi Mungu akaja akaleta ruhusa sasa, akasema alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Mwenyezi Mungu ametambua jinsi mlivyokuwa mnazifanyia khiana nafsi zenu, mnapata tabu, mnapata shida sana. Yaani ruhusa ambayo alikuwa ameiweka ni kidogo sana, kwamba wewe kutoka magharibi mpaka isha basi pale hunywi tena maji, ustarehe na mkeo, huli chakula chochote, ni shida. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, Mwenyezi Mungu amejua kwamba nafsi zenu zilikuwa zinapata shida sana. Fataba alaikum, Mwenyezi Mungu akatoa msamaha wake, wa afa ankum, akawaondolea ile hukumu iliyokuwepo ya kwamba watu sasa baada ya swala ya Isha waanze kufunga. Mwenyezi Mungu akaondoa ile hukumu, akasema maneno yafuatayo, akasema falana bashiruhunna, sasa kuanzia sasa kutaneni nao
Mambo mubashara.
Mubashara, wala msipate shida, kutaneni nao, kutaneni na wake zenu, kutaneni na waume zenu. Ruhusa anaitoa Allah tabaraka wa taala. Somo sio adhabu, somo ni ibada, somo ni raha, somo ni msamaha, somo ni dua, somo ni fursa ya kipekee, wala sio kutuadhibu sisi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa msamaha, anatoa ruhusa, tunaruhusiwa sasa, wote tunaruhusiwa, wanawake wanaruhusiwa, wanaume wanaruhusiwa, kila mtu awe huru na mwenza wake. Kuanzia muda huo tukapata ruhusa kutoka Allah tabaraka wa taala. Sasa mpaka sasa hivi tunavyozungumza, umetoka sasa hivi nyumbani, umekuja kuswali salatu al-asha na tarawih, ukirudi uko na ahli yako, tubashiruha wa hiya tubashiruk. Kwa hiyo ana mapokezi makubwa, anajua muda unatosha hata kupokea kuanzia sasa na usiku wote mpaka pale ambapo kutakuwa na mipaka imewekwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Hii kipengele hiki tutafute yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotuandikia. Kuna watoto wanazaliwa, Katika hayo hayo ambayo tunakutana, basi huko huko Mwenyezi Mungu ashahukumia kwamba kuna mtoto atazaliwa katika yale ambayo tunayafanya. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja kutueleza sasa upana wa jambo, akasema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Kuleni na mnywe, kuleni kunyweni. Watu wanasema kwamba hii lilibaha, amri hii ni lilibaha, amri ya hapa ni ya kuhalali, sio amri ya kwamba lazima ule. Hapana, hii ni kuonyesha kwamba anaturuhusu. Kulu ni amri, lakini amri ya aina gani? Ni amri ya kuonyesha kwamba mmehalalishiwa nyinyi kula, sio kwamba mtu akiacha kula anapata dhambi, la. Washrabu, na kunyweni. Tena akatuwekea mpaka kabisa kwamba tule tunywe mpaka wakati gani? Hatta yatabayana lakum alkhayt alabyad, mpaka tuone ukanda mweupe unaanza kutoka ule, min alkhayt alaswad, kutoka kwenye ile giza. Tukiona tu ukanda mweupe unaanza kutoka, basi huo ndio mwisho kula wa kula kunywa na mambo mengine, ndio tunaacha sasa. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa muda uliotimia, muda wa kutosha, muda wa kutosha kuanzia magharibi, baada ya magharibi mpaka inakaribia alfajiri. Huo ni muda tu wa kula, muda tu wa kustarehe, tuna nafasi ya kutosha ndugu zangu. Kwa hiyo pia tuna haki ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii kubwa na kwa fursa hii ambayo ametupa, mpaka ukanda ule mkanda mweupe kutoka mkanda mweusi. Kisha timizeni saumu mpaka usiku. Baada ya kutoa msamaha natuambia kuanzia muda fulani natakiwa sasa ndo saumu ianze. Alafu mtimize mpaka wakati gani? Mpaka ila laili, manake ila ghurubi shams, mpaka kuzama kwa jua. Ndugu zangu, haya yote ni sehemu tu katika mambo ambayo tunatakiwa tujifunze ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, masiku machache, lakini pia tujitahidi kujipinda kufanya mambo ya kheri ambayo itakuwa ni ujazo katika mizani ya mema yetu.